Umoja wa Mataifa kupitia shirika la UNESCO umeanzisha mchakato wa kuhifadhi michezo ya kitamaduni inayoelekea kusahaulika ili kuenziwa na kizazi kipya kupitia teknolojia mpya kama vile programu za simu za kisasa. Mwandishi wetu wa Mombasa, Salma Mohamed, anaarifu kutoka Mombasa.
Huu ni mchezo wa bao maarufu sana katika jamii mbalimbali Afrika Mashariki. Bao la kete ni mojawapo ya michezo mingi ya kitamaduni inayoenziwa sana pwani ya Kenya. Licha ya kuwa michezo hii imehifadhiwa na jamii kadhaa za Kiafrika, baadhi imepoteza umaarufu miongoni mwa vijana wa sasa. Kwa kutumia teknolojia ya kisasa, UNESCO inahifadhi michezo kama vile bao la kete, mchezo wa kuruka kamba, kibe maarufu hide and seek, pia vita vya mafahali, mpira wa wasichana maarufu nchini Kenya kama kati na michezo mingine ya kitamaduni. Vijana wenye ujuzi wa teknolojia ya kisasa wamepewa jukumu la kubuni mifumo ya kisasa ya michezo hiyo. Watumizi watacheza kwa simu au tarakilishi.
Tunapata a lot of local traditional games zenye tuko nazo hapa Kenya. Majority of young people, vijana hawazijui, na utapata vijana wanatumia simu kuzipata zile michezo za kizungu, but lakini hawajui kuhusu michezo zetu za kitamaduni za Wakenya. So UNESCO tuliamua kufanya kazi na National Museums of Kenya tuweze kuwezesha vijana kwanza waweze kujua hizi ni michezo gani.
Mpango huu wa majaribio chini ya UNESCO unaendelea nchini China, Brazil na Kenya kabla ya kuenezwa kote ulimwenguni.
Mimi binafsi nimefurahi sana kwa nyinyi kuja hapa kwa mutaitia katika digital, nimefurahi sana maanake kuna kesho watoto wetu watakuwa bao liko namna gani, bao ni vipi, bao ni vipi, lakini akiingia kwenye mtandao atajua bao ni kitu gani.
Mpango huu unalenga kuhifadhi tamaduni hizi ambazo zinatoweka. Salma Mohamed, VOA Mombasa.